Aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuvipa kipaumbele vita dhidi ya ufisadi kama njia moja ambayo atakumbukwa kwayo atakapostaafu pamoja na maazimio yake manne ya maendeleo. Kwingineko, waendeshaji Boda Boda mjini Thika wamemtaka ama wamewataka maafisa wa polisi kuyanasa mabasi yanayokaidi kanuni za barabarani hasa yale yanayomilikiwa na kampuni ya Kenya Mpya ambayo wanadai yamesababisha ajali nyingi mno katika eneo hilo.
Tunaanzia mjini Thika ambapo wahudumu wa bodaboda wanaitaka huduma ya polisi kufanya msako dhidi ya magari ya uchukuzi wa umma yanayokiuka kanuni za barabarani yanayomilikiwa na kampuni ya mabasi ya Kenya Mpya. Wahudumu hao waliongea mjini Thika baada ya kufanya maandamano wakiwa wameubeba mwili wa mmoja wao Daniel Muigai mwenye umri wa miaka 23 aliaga dunia baada ya kugongwa na basi moja linalomilikiwa na kampuni hiyo ya Kenya Mpya Jumatatu iliyopita.
Hata wale madereva ambao wanaoendesha hayo magari, jambo la kwanza tungependelea kujua kana kwamba hawa madereva ni masacrifice waga wanatoa, kwa sababu kila ni vigumu sana usikie mwezi ama miezi 2 imeisha kabla kama hakuja gongwa na mtu na Kenya Mpya.
Namuomba gari zenyu pelekeni polepole. Wacha kuona ati wewe dereva ni wewe unajua kuendesha gari kushinda dereva ule mwingine. Hapana, gari yako endesha polepole.
Tukisalia katika kaunti ya Kiambu, aliyekuwa gavana wa gatuzi hilo William Kabogo ameomba Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kuwa wanaopatikana na hatia ya ufisadi wametiwa mbaroni na sheria ichukue mkondo wake. Akiongea katika ibada ya mazishi ya mfanyabiashara Peter Ngoru katika kanisa la Katoliki la St Francis Assisi, Kabogo amesema ni aibu kwa watu wachache kujinufaisha na pesa za kupambana na janga la COVID-19.
Hata pesa ya COVID wanaiba, wanagui. Watu hawana adabu kabisa. Watu wanakufa kwa kukosa dawa, watu wanakufa kwa sababu ya janga hili, watu wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa ajira, na kazi yao ni wizi.
Na wafanyabiashara mjini Naivasha wameilaumu tume ya uwiano na utengamano wa kitaifa kwa kuzembea kazini katika kukomesha matamshi ya chuki miongoni mwa wanasiasa nchini.
As much as we are doing politics, I think Africa, we are born and we know that we deserve to respect our forefathers, our parents, and in that regard, on behalf of Nakuru County and more so Naivasha, we feel that we take that with a lot of exception, and we tell them that they need to desist from dragging the name of the mother of the nation.